Bana, nikuambie tu kuwa Sanawari ni sehemu fulani ambao kichugachuga inakuwa imekaa fresh kinoma pia na ni maarufu. Na pia kuna kundi fulani linajulikana kama Sumu, ni kundi fulani pia ambalo lapatikana Sanawari la kinukisha. Vipi, ulishasikiaga competition fulani ambayo ilikuwa inahusiana na Sanawari King, King wa mitaa? Niko na Masela hapa pia, unajua michano, hip hop, harakati, misingi town ndio kitu ambacho na Sanawari ni sehemu ambao pia kimtindo nguzo tunazizingatia. Niko na Sumu. Oya Sumu, ile mistari kwanza tuisikie hapa ile.
Oi, oi.
Twende.
Yeah. Mitaa na watu wake wake hapa soma la pake, hatukutaki hapa, utatuharibia. Usione tu kichaka unataka kubambia, una act ujanja kwa wajanja wakati utambui hubedui.
Yo.
Mitaa na watu wake, SW1 hakuna queen wala king, wamesahau kuwa hii mitaa na watu wake. Wana hahahaha, wanang'asha rubu, sura zimevimba wevimbisha kama dubu, sumu umepandisha na umeshindwa kuimudu, mtatatatanisha mistari na wasulubu, atumaindi shobo shobo za kostebo, kama tupo gado bado mimi ni capable. Ukienda Ungalimi mitaa na watu wake, kule daraja mbili mitaa na watu wake, Sidoni Ngarenaro mitaa na watu wake, Ngarenaro Ngaramtoni mitaa na watu wake, Sekei paka Mianzi mitaa na watu wake, kama mbishe nivimbishe mpaka kieleweke, rap niziandike usiku siku paka nife.
Yo. Hatari sana. Watu wake.
Yes, this know what it is. Sumu again.
Mitaa na watu wake, huo ni Jackson Rhymes, lakini kuna Sanawari King.
Yeah.
Oya ni aje, twende mavesi, mamistari, making, masanawari, si ndo kitu ambacho mzee.
Yeah. Yeah. Yeah, nite Sanawari King yule finest julikani, kuanzia chini mpaka juu, sina mpinzani, wanajiita madoni kwa sasa hatulingani, flow heavyweight na mkalisha mpaka tembo, Sanawari boy mi ndo king soma nembo, pita pande zote Manzese mpaka Dara, ukiulizia kawizi utambiwa ndo kinara, nasimame mara kuiongoza hudi yangu, sitaogopa mtu naongoza na Mola wangu, dogi down unanijua mimi ni mfalme wa wafalme, enzo chama boy tukisali cha Arusha, kuna nakula bata please don't judge me, nimehaso sana kitaki imenipa nikicheck fake raps ukilimbana kwa Facebook na baki na cheka ngojibu kwa verse 2 verse 2.
Yo. Mfalme wa wafalme. Judge me. Nipa crown.
Yeah.
Yeah.
Tangu enzi za Chamba Boy Kitaki meni crown, mimi ndio king wa mitaa aka Sanawari King.
Yeah. Yeah.
King.
Yeah.
Nikwambie tu kuwa hii competition ilikuwa ina watu wawili ambao ni Cowboy, Kawizi aka Visela, lakini pia mwanangu naweza nikasema RIP mwanetu wa damu kabisa Nezo B.
Yeah.
Yeah.
Leo king nani kabaki na ule uking ule utawala umebaki kwako mzee.
Yeah. King, mi ndo na crown sasa, mi ndo Sanawari King.
Hatari. Aha, ile competition yenu iliendaga mbali sana.
Yeah, kweli ni kweli.
Lakini nyie pia mko kwenye kundi la Sumu, we na Jackson Rhymes, si ndio mzee?
Yeah, right.
We na Jackson mnaunda kundi la Sumu, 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 Sumu. Kimya kimetawala pale Sumu, kundi limekufa mzee. Naona solo project za kila mmoja anajitutumua kivake.
Hapana bana, yani si bado tunaendeleza kazi sisi kama Sumu, na bado wenyewe kuna ndo nakwambia, yani labda nikupe tena mistari kidogo hivi.
Okay, twenzetu.
Nakwambia Sumu again again take again kwenye story zao, sisi tupo top 10.
Yo.
Wana mark vipi time tuna maintain, achana nao bullshit hizo complain, sogeza sikio jue nini kime happen. Totos kibani merole kwenye line na doni na flow dele mina shine say no do do mina mwaga posho, hii kitu special kwa watu wangu wa kesho, kila nachofanya sasa kwao miracle miracle
Yo.
Miracle, miracle, miracle.
miracle, nina mori ndiyo maana natazama soko loko, mimi rap king wote au maqueen, nasimama mara kama soja wa marine, wana chumvi naumiza tu brain, kama tupo wote
Go. Yeah.
Yo.
vipi kuhusu wrong turn? Yeah. Unajua nini bana, Sumu bado ipo inatengeneza vitu hapa, tuna project na project karibia zinatoka, ni kwamba Sumu inakuja sasa na session mpaka 5 hivi.
Hatari sana. Ehe. Ehe. Na hii mistari niliyosikia mbona ni mbaya kabisa hii mwanangu.
Hii ni mibaya kwa sababu ndo new project inakuja, wakae wa stay tu, ni kwamba vitu vizuri vinatimba tena muda wote.
Mnakuja kuharibia kabisa.
Lazima ise, unajua tukikaa chimbo tuna vitu vya kuwaza na nini tunatakiwa tuje tufanye. Tunapotea, lakini tukirudi tunarudi kwa ile nafasi, tunafiti pale tulipokuwa tumemute kidogo. Si unaelewa tena mkuu? Lazima ise watulie tu.
Hii ndio tano na mbio mbaya, ni mbaya, ni mbaya tu, hamna mbaya nzuri.
Njia.
Sumu, Sumu, Sumu. Ngoma mpya inatoka lini?
Hilo swala hebu ongea na Visela, maana tumeshafanya ngoma, sio kwamba hazijafanyika, zipo, ni kwamba kuna vitu tunatengeneza, tuna Rekebisha rekebisha tu ili tuweze kuachia vitu kwa wakati unaotakiwa.
Visela ndiye boss kubwa eh?
Yaani Visela ndio tinga wote hapo eh. Yuko idara ya masoko ndio CEO huyo.
CEO. Mzee wa idara ya masoko aka CO. Sumu, nimeambiwa nikuulize ngoma mpya inatoka lini?
Yeah. Yani ngoma mpya zinatoka na kikubwa leo tunaongelea project ambayo tumeiandaa inaitwa Rap King.
Okay. Rap King, hii project ni ya Sumu au ni ya Okay.
Yeah. Yeah, ni project ya Sumu, Rap King. Hata hiyo mistari ambayo umesikia ambayo umeikubali sasa hivi ipo kwenye hiyo project.
Hiyo ni kwere mzee.
Yeah, hiyo Rap King ni project ambayo tumeiandaa sasa hivi iko mpaka session 4.
Ndio. Ndio. Okay.
Yeah, yani kila mtu ameonyesha uwezo wake kwenye hiyo Rap King. Kila MC tumempa nafasi. Jason Rhymes kafanya mistari yake ya Rap King na mimi nimefanya mistari yangu ya Rap King.
Aha. Aha.
Sawa. Kwa hiyo session 1 nimefanya mimi, session 2 amefanya mwenyewe, session 3 tumefanya kama Sumu wawili, session 4 Sande Pande tumempa shavu.
Aha. Okay. Okay. Sande Pande aka King Kipande. Huyu jamaa yuko wapi?
Yeah. Hao jamaa ana mambo mengi, yani yuko busy sana.
Show iko busy kinoma.
Jamaa ana mambo mengi.
Huyu mshikaji huu nilishasikia one time kipindi fulani ilikuwa Super Nyota miaka ya nyuma ilikujaga Arusha. Fidikio alikuwa kama jaji. King Kipande kuna freestyle fulani alipiga pale, unajua imeisha miaka karibia tuseme almost 7 8. Hadi Fidikiwa akanyanyuka kabisa kwenye kiti. Yule mshikaji alikuwa wapi mpaka leo hatujamuona, ndo kama hivyo anarudi na Sumu.
Ya, nafikiri njaro nyingi alikuwa anafanya mambo nje ya music. So unajua njaro, kuna njaro nyingi. Music una bullshit, muda mwingine haya mambo hayaendi, unaangalia ramani zingine. Alikuwa anauza duka. Jamaa amejiongeza, anafanya business za duka, anauza
Yo, maisha inabidi yaendelee.
collection.
E bana, wani Sumu aka wazee chinja chinja, wanakuambia si ndo wazee chinja chinja. Wazee chinja chinja, last time mliibuka Kiswahili.
Yeah. Yeah.
Nikamwambia nataka mistari ya kuchinja chinja kule. Mlifanya homework yangu mzee.
Yaani kwenye swala la wiki bwana master, bado tunaendelea nalo. Kwa sababu gani? Zile ni sessions zingine, mimi nadhani pale da hatari kinoma bana pale. Yaani ni mambo ya theater. Yaani da
Hizo mbanga zimekuwa ngumu kinoma.
Ni kweli.
mzozo.
Asumu, mmejipangaje sasa?
Yeah.
Mmekuwa kama kundi fulani ambalo liko Sanawari, watu wengi wanalitazama, lakini pia mmekuwa mna switch switch sana. Baada nyinyi ndo mmebaki na ile crown baada ya Nezobi kuondoka, mmejipangaje kuhakikisha kuwa mnaendelea kuiboost Sanawari ikae kwenye mapu ya Arusha?
Yeah, tumejipanga kwa vitu vingi, hata kwa hii project ambayo tumeifanya, then tukiachia tutakuwa tunatafuta vipaji mtaani. Kuna vijana wengi sana mtaani Sanawari wenye uwezo, kwa hiyo tutakuwa tunawapa nafasi, tunaangalia wenye uwezo, tunawapa nafasi, tunawaingiza studio na kufanya tracks. Yeah.
Okay, ni msanii gani Sanawari sasa hivi unamuona huyu anakuja vizuri pia? Inabidi watu wamtupie sana macho.
Yeah. Kuna artist wengi na pia ni wa kuwapa moyo tu waendelee kukaza, maana mziki nao, mziki bana unahitaji moyo sana. Yeah, artist wako wengi, wako wengi sana. Wako wengi, siwezi wataja, wako wengi.
Visela, wewe ni mmoja ya mtu ambao ulikuwa kwenye competition ya Sanawari King, wewe na Nezobi na mlikinukisha kinoma. Mshikaji alikuja akavuta, lakini katika ile competition kati yako wewe na yeye ulihisi nani ambaye alikuwa anastahili kuchukua hiyo crown?
Yeah, ukiachana tu na hiyo swala, mimi ndio nilianzisha hiyo idea ya King.
Okay. Okay.
Then nilivyotoa naye akaona mwana mbona kama ananipiku, akasema ngoja na mimi nifanye jambo hapa, ndo competition ikawa hapo.
Ndio. Sababisha. Ehe.
Yeah, all vikawa hivyo na ilifikia time ikawa bifu ya ukweli, lakini tukakaa tukaongea tukayajenga ikawa fresh, ikawa barida yani. Yeah, hii ni biashara. Sasa tunagombana kwa nini?
True.
Hivyo na maisha yakaendelea, tukawa sawa. Tukaendelea kama family.
Kwa katika kuangalia impact na nani alistahili kuwa
Unajua katika sasa ule King kuna watu walikuwa wanapandikiza sasa chuki ili kutokee mvurugano, tusielewane na nini. Nikamwambia mwanangu isiwe kesi. Ili swala tuliache, tufanye mambo mengine.
Nasikia ilifika time natafutana na mabeto kabisa.
Yeah.
Sijawahi kumtafuta Mabeto.
Ilikuja kuwa serious mbaya kabisa.
Nafikiri hata kuna tulishawahi kufanya movie
Ndio.
ikiwa inaelezea Sanawari King.
Yes.
Ilikuwa ni moja tu ya idea, lakini hatujawahi kutafutana na Mabeto.
Lakini ilikuwa mbaya tu.
Yani kuna maneno ambayo yalikuwa yanachochewa mpaka ikawa saa beef real.
Hatari. Huyo ni Visela Cowboy Kawiz. Lakini hao wanaunda kundi la Sumu. Nikwambie tena na tena kuwa Sumu ni crew fulani ambao kisanawari sanawari kichuga chuga pia nayo ipo na wana impact yao pia na wana alama fulani pia wanaiweka inakuwa ni fresh. Jackson Rhymes, niambie mwanangu, wewe hapa chuga chuga wasanii gani ambao uwaga unawasikiliza sana?
Wasanii wapo wengi, wapo wengi sana tunawasikiliza.
Tajie kama kadhaa hivi, si unajua tena.
Yani hapo saa, yani unajua mziki,
Na mimi nataka kama wawili, watano, watatu kama inawezekana, au kama ni mmoja huyo huyo.
unajua nini? Yani mimi mwenyewe najisikiliza sana. Mbali na kuwasikiliza, yani mimi najisikiliza sana, ni tofauti yani japo mziki ni kusikiliza ili kujua competition na harakati zinaendaje, ila hao tunawasikiliza ili kuleta passion fulani hivi niweze kujua mimi natakiwa nifanye nini, kwa sababu mara mingi unakuta nimetulia maskani na nasikiliza sana project nilizozifanya, yani natakiwa nijue na fit vipi kwenye hii game, japo wengi nawasikiliza yani, ila hapa mimi siwezi kusema namsikiliza mtu sana, wakati hapa ni unaweza ukawa una brand mtu. Mimi najisikiliza kama Jason Rhymes.
Arusha bila visu inawezekana?
Inawezekana. Arusha bila visu inawezekana, ni vile yani sasa hivi kama madogo hivyo watulie yani, kutokana na mambo ni mengi. Sasa hivi wanakuambia ni mbaya. Yani sasa hivi yani mtu anakuambia yani kuliko apambane na mtu sijui mara lazima awe na chochote kitu hapo kiunoni. Da, ndo hivyo, ila mimi nawaambia tu kama masela zangu au ndugu zangu, eti sijui ni wa kike wa kiume, kwamba yani hawezi kosa chochote kitu kiunoni.
Popote kambi.
Kwamba yani anaharibu muda wote. Sasa mimi anawaambia yani inawezekana, kwa sababu sisi wote ni watu tunaweza kusikilizana na tunaelewana. Pindi pale unapoleta shida kwa mtu anakuwa na hasira za ghafla, inatakiwa utulie kwanza, afu uweze kucontrol kile unachotakiwa kufanya. Unaangalia kwanza, unajaji yani kwenye imaya yako ya ubongo, hivi nikifanya hichi kitu kinaweza kaleta faida au hasara, kwa sababu watu wengi wana react na kufanya kitu kwa wakati ule, unakuta inaleta, inawezekana kabisa yani, inawezekana.
Okay, inawezekana. Visela, niambie hip hop ya Arusha ni ya nani mwanangu? Fidovato alitoa chuga hiyo akasema hip hop ya Arusha ni ya kwangu. Lakini Johmakini anajiita mwamba wa kaskazini.
Mwamba wa kaskazini.
Tukirudi huku kwa Chaba anajiita mkali wa mistari. Ukija kwenye Matwa Twister, Stopper Rhymes amekaa pale. Kuna kina JCB ukisikia paa Chindomani Watengo kule inakuwa ni nini? Lodaiz anakuambia ni hatari sana.
Yeah. Sijaelewa sasa swali linalo.
Hip hop ya Arusha ni ya nani?
Kwanza mziki hauna mwenyewe. Mziki hauna mwenyewe, so ya Fido, so ya Johmakini. Leo hii Jason anaweza kaja akahisi akaiteka ili soko la A-Town.
Aha.
Right.
Akatisha mbaya, akawa yani amekalisha wote. Kwa hiyo mziki hauna mwenyewe.
Kweli.
Yaani mziki hauna mwenyewe. Na rap ya Arusha haina mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Tunamaliza maliza. Mnawaambia nini mashabiki zenu wajiandaeje kwa ujio mpya wa Sumu, pia new project?
Yeah. Tunaomba mashabiki watuvumilie kwa muda ambao tulikuwa tumekaa kimya. Sasa hivi tumerudi tena na new project inaitwa Rap King.
Yeah. Ndio.
Ina session 1 hadi 4. Yeah, kuna mawe ndani huko sana. Kuna session 1, session 2, session 3 na session 4. Soon tunaachia dude.
Hiyo ni Sumu hiyo. Jackson Rhymes.
Je.
Neno la mwisho kabisa kwa mashabiki zenu, ujio mpya wa Sumu, lakini pia long time waliwamisi sana, mlikuja kama mnawabipo afu Titi for 30 hamuonekani tena.
Ndo hivyo sasa hivi ndo kama hivyo ni tit for tat, kwamba ni si tunawaambia mashabiki tunawapenda sana. Na stay tuned kwamba kuna vitu vizuri, matunda hayo bado yanaendelea, wale wanaipenda rap kabisa, kwamba tunakuja na vitu vizuri, vitu ni vya moto, ndo kama hivyo ulivyosikia hivyo vi intro, kwamba watulie tu, mambo mazuri yanakuja sana. Yani watupe mashavu na support yao, kulike na kusubscribe kwenye account yetu kama Sumu, Sumu TZ.
Au vipi?
Wasubscribe na kulike. Mambo yanaenda hivyo, tunawapenda sana.
E bana, nikuambie tu kuwa hii ni Kiswahili TV na tunatokea makao makuu ya HPHOP Arachuga. Usiache pia kutufollow hapo kwenye hizo akaunti zetu ambazo na cheki hizi mambo, inakuwa ni fresh sana kwa habari zozote za chuga chuga kuhusiana na wasanii wa A Town. Habari na burudani, hapa ndipo pala pake. Nipo na Sumu, nipo kitaa cha Sanawari, kitaa fulani ambacho wanasemaga ni kama Mlimani City kule hivi. Sumu.
Yeah.
Mamistari si ndio kitu ambacho aisee, tufungeni kipindi na salamu za wana hip hop.
Yeah. Yeah, Yeah, hili ndo life la kitaa.
Ehe.
Woda fata utadata, wengi wamepinda wamesokota. Unaweza kumwona mtu timamu kumbe kashatembelewa nyota. Wamedata, mabinti wadogo wanajita makobota, kijana mdogo anavuta wida sado sio kapinda, si unajua rachuga winter. Wamekatazwa kuvuta lakini bado anavuta, mara kavuta bila kusita pale polisi senta mbele, si akakutana na mura akamwita, akasikia harufu akamuuliza nini unavuta, akabaki akisitasita, kazinduliwa na mbata, si ndo akasanda anaongea na ndata, akadakwa akatupwa sentro siku 6 kabla kusomewa shtaka kutokana na yake bad character. Ala.
Jamaa ametisha sana.
Twenzetu. Aha.
Yeah. Bado mimi naongelea uking na bado tunafanya rap king.
Ehe, twenzetu. Yeah.
Yeah.
Visela Cowboy. Aha.
Niko really I say.
Chama boy.
Nasaka jala maze.
Yeah.
I say. Kiswahili TV tunashukuru kwa support.
Yeah.
Yeah, big shout out kwa Kiswahili TV.
What up, what up.
Ja bless sana bro.
Yeah.
Pamoja sana wanangu wa Sumu, tutumianeni linki pia tusambaze kazi, na uhakika wa project hiyo lazima utakimbiza kinoma noma.
Sawa sawa. Sawa sawa.